Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki cha Uislamu na Jamii. Katika kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashidi sambamba na mgeni wangu niko naye hapa ni Saidi Aidarus. Bila shaka ni mgeni ambaye unamfahamu mtazamaji wa IBN TV Africa, umekuwa ukimfuatilia katika vipindi vyake vingi sana, umekuwa ukimfuatilia Saidi Aidarus na bila shaka umeweza kunufaika na yale ambayo amekuwa akiyazungumza. Lakini nisiwasahau wapiga picha wangu hapa ninao Swalha Juma pamoja na Steven Igaisa Po, pia niko nao katika kipindi hiki cha Uislamu na Jamii. Lakini leo hii katika kipindi hiki tutazungumzia swala zima la nafasi ya media katika jamii. Nafasi ya media katika jamii ndiyo mada ambayo Saidi Aidarus atakuwa anaizungumza hapa mezani siku hii ya leo. Tunakusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Naam Saidi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana tena na zaidi. Naam. Inshallah Saidi, kama ambavyo nimewafahamisha watazamaji kwamba tutazungumza kuhusiana na swala zima la nafasi ya media katika jamii. Bila shaka tunafahamu kwamba media ina influence kubwa sana katika kuijenga jamii, lakini pia katika kuibomoa jamii. Pengine moja kwa moja nikikukaribisha Saidi uweze kuzungumzia kiundani zaidi ni ipi nafasi ya media hasa katika jamii. Karibu sana Saidi.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Kwanza shukran kwa ukaribisho wako.
Inshallah.
Na pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwasalimia wafuatiliaji wa IBN kwa jumla na wafuatiliaji wangu bilkhususi.
Naam. Sahihi.
Ukweli wa mambo, suala la media si suala la leo wala la jana. Ni suala ambalo lilisuhubiana na mwanadamu tangu alipoumbwa katika hii dunia. Naam, lilipitia vipindi tofauti na kuendelea na kukua kama mengine yote. Mfano leo tukizungumzia suala la usafiri kwa mwanadamu, lilianza kuanzia mwanadamu wa kwanza.
No.
Lakini kipindi fulani mwanadamu huyu alikuwa akitumia nyasila zinazolingana na maendeleo ya wakati wake, wakitumia wanyama zaidi kusafiria ama miguu yao kutembea. Farasi, ngamia, ng'ombe na vinginevyo. Jambo hili likaenda kulingana na mabadiliko ya maendeleo, likakuwa, akatoka kwenye wanyama akaingia kwenye magari na baiskeli, na hata magari yenyewe pia yamepita kwenye stages tofauti. Usafiri ule ulikuwa ukitukua miaka mara nyingine ama miezi kuondoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Leo imefikia wakati kwa urahisisho uliofanywa, leo unasafiri wewe kwa dakika 30 mahali ambapo kwamba pengine ulikihitajia mwezi mzima kuenda. Hali ni hiyo hiyo ukija katika masala ya media.
No.
Sababu tunapozungumza media tunazungumza masala ya mawasiliano ya kifikra kati ya mwanadamu na mwanadamu mwingine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu amemuumba ni kiumbe anayefikiri na ni kiumbe anayewasiliana. Katika Suratul Rahman atuambia Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Amemuumba mwanadamu na akamfundisha kujieleza. Na bila shaka kukiwepo mwenye kujieleza, uwepo mwenye kupokea maelezo. So communication wanaosema wenyewe kwa lugha zao.
No.
Ama mawasiliano ni jambo la dharura, liko ndani ya maumbile ya mwanadamu. Media ilijitokeza hapo, ikawa ni chombo kinachotumika Kuleta mawasiliano kati ya mtu na mtu mwingine, kuleta mawasiliano kati ya jamii na jamii nyingine, kuleta mawasiliano kati ya taifa na taifa lingine. Kuanzia ilipokuwa ni mawasiliano ya mubashara, vyombo vinavyotumika ni maumbile aliyotuumba Mwenyezi Mungu. Natumia mdomo wangu, ulimi wangu, sauti yangu, na wewe mpokeaji unatumia masikio yako, mato yako, kupitia saa nyingine mpaka lugha za kiishara, sio ni katika mawasiliano.
Naam.
Ikaja barua, ni moja katika mawasiliano, serikali zikitumiana mabarua, wafalme zamani. Ikaendelea ikaendelea mpaka tukaja kwenye hizi zombo za ulimwengu wa ala ulioitwa. Ikaja redio, ikaja sijui zile zinaitwa roja roja, zikaja simu za mkorogo mimi naziita, umeelewa?
Ndio.
Mpaka tukaja katika huu ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa thaura maalumatia, sasa revolution ya au mapinduzi ya kimawasiliano, ambao tumeingia kwenye ulimwengu wa kiutandawazi.
Naam.
So kitu nachotaka kukifikia hapa ni kwamba yoyote anayetaka kujadili suala hili la media katika jamii ni lazima aelewe kwamba ni kama chakula, ni maumbile, ni kitu akiumba mwanadamu hapo hapo amewekewa hiki kitu. Khalaqal insana allamahul bayan. Kwa hivyo hatufai kuwa na msimamo wowote mbaya kuhusu hivi vitu. Hatufai kuwa na msimamo wowote wa mwanzo wa kuzikataa hizi vitu, kwa sababu hizi vitu zinakuja kutoka kwenye maumbile ya kibinadamu na mahitaji ya kimsingi ya kijamii. Mwanadamu hawezi kuishi bila kuwasiliana. Sasa iwapo kutakuwa baadaye chombo hiki ni kama tumbo, tumbo huwezi kulinyima haki ya kula, lakini akija mtu akitumia chakula makosa, tutarekebisha yale makosa, lakini hatutasema kwamba jamii yetu tunataka kuishi bila ya kula. Jamii yetu tunataka kuishi bila ya mwanamume na mwanamke kukutana, kutekeleza mahitaji yao ya kimaumbile. Na hivyo hivyo ndivyo nafasi ya media katika jamii ya mwanadamu.
Naam.
Ni kitu kitasuhubiana na mwanadamu, kilianza na mwanadamu, kikakua na mwanadamu, na anavyoendelea mwanadamu nacho chaendelea naye. Na tutafika wapi? Mungu ndiye anayejua.
Naam. Asante sana Saidi. Kwa namna ambavyo umeweza kuchambua media, umeanza mbali sana, kama ambavyo umesema kwamba ni pale tu Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu, moja kwa moja alianza kumweka katika mfumo huo wa mawasiliano, kwa sababu media ni mawasiliano, na tumeenda mpaka tumefika hivi sasa ulimwengu wa teknolojia, ambapo sasa media au mawasiliano yanazidi kukua kwa kasi sana. Pengine tukichukua sasa katika wakati huu tulionao ambao teknolojia ya media imekuwa ni kubwa zaidi, ulimwengu wa utandawazi, tumeona sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza yanayorahisisha mawasiliano. Lakini mimi nataka tujaribu kidogo kuingia kwenye media, hasa masuala ya vyombo vya habari kwa mfano, kama hivi ambavyo sisi tunavitumia na ulimwengu unavitumia. Tunaona kwamba kuna mgawanyo wa vyombo vya habari vingi sana. Tuna vyombo vya habari vikubwa ambavyo kwa namna moja au nyingine ndio vimeishika dunia na vyenyewe ndio vimekuwa ni super kwamba nataka Said Aidarus aongee hiki, nataka asiongee hiki. Mwisho wa siku tunakuta kwamba tuna media nyingi, lakini ni zenye kuwa na hazina nafasi ya kuweza kucriticize au kukosoa media. Tunaweza tukasema media kubwa zile kama ndo media papa tunaweza tukasema, na hizi zingine zinaweza kuwa na media labda dagaa, kwamba fikra zote za media ndogo ndogo zinamezwa na media kubwa. Sasa pengine hii Saidi inaweza kutokana na nini zaidi, kwamba kwa nini media hizi kubwa zenyewe ndio zenye mamlaka na ndio final say wao, na hizi zingine lazima zifuate amri na mamlaka kutoka kwenye media hizi zingine?
Ni swali kusema ule ukweli la kimsingi sana, na linaelezea uhalisi wa mapambano katika hii dunia, ambapo wengi katika Waislamu au hata tukienda kwa upana zaidi, Mataifa ya ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa tatu, sawa wawe Waislamu wawe Wakristo, na especially sisi huku Afrika.
Naam. Naam.
Kwanza nataka tuelewane kwamba kabla ya kuja kwenye media, hii dunia imetengenezeka kimapambano, na katika historia ya mwanadamu kulijitokeza watu wanaoitwa mustakbirina, mabopari, wakoloni, misamiati tofauti mbalimbali, wanyanyasaji, madhalimu.
Naam.
Hawa ni watu walikuwa na tabia ya kutaka kuupeleka ulimwengu vile wanavyoona wao. Na upande wa pili kukawa kuna watu wanaitwa mustadhafina. Ikiwa tutaita sasa, kuna misamiati mbalimbali, utaita wanyonge, utaita ulimwengu wa tatu, utaita kulingana na misamiati inayotumika, na kila mtu anaiweka hii misamiati kulingana na filosofi yake anavyotaka kuipeleka hii dunia.
Naam. Naam.
Sasa shida kubwa, kabla sijafika hapo, pia nataka kuongezea kwenye maneno yangu ya nyuma ambayo yanachangia hapa, haya mahitaji ya kimaumbile ya mwanadamu.
Naam.
Sawa, tukianza na mahitaji ya chakula mfano, na mahitaji ya mawasiliano na mengineo yote haya, katika historia kila wakati yametumika vibaya. Kabla hatujaja kwenye media leo, tizama dola kubwa zinavyo control chakula ulimwenguni.
Kweli.
Leo inafikia wakati unapata habari kwamba ngano inaweza kuteketezwa ama kutoswa katika bahari ili tu isipunguzike bei katika soko. Huu ni ulanguzi aina fulani. Sasa utakuta ukulima ule leo twaishi katika chaka duniani, twaishi hati maeneo fulani kuna njaa, kuna nini, lakini mara nyingi ni vitu vimetengenezwa na watu ambao wenye uamuzi katika hunu ulimwengu ili waendeshe maslaha yao ya kibiashara au waendeshe maslaha yao ya kikoloni, ili kutubakisha sisi saa zote ni watu tunapewa mikopo, ni watu tunapewa misaada, ni watu tunabaki ni watumwa katika maamuzi yetu. Media hivi hivi, media ni chombo muhimu mbali na masala ya mawasiliano, kwa sababu media inatengeneza mielekeo ya watu. Kwa sababu mwanadamu, mara nyingi mimi katika lecture zangu nimezungumza, matendo ya mwanadamu na nyendo zake ni mazao ya fikra zake. Mtu anavyofikiri ndivyo anavyofanya, mtu anavyoamini ndivyo anavyotekeleza. Mtu anayeamini huu ni moto anauhepa. Mtu anaoamini hii hiki ni chakula ama haya ni maji, anafuata. Sasa kila kitu kwa mwanadamu kiko hapa, na chombo muhimu kinachotengeneza fikra za watu leo ni nini? Ni media, ile wanayoita public opinion. Sasa lazima wao wakitaka kuupeleka huu ulimwengu katika malengo yao ya kisiasa, katika mpaka malengo yao ya kiuchumi, mpaka katika malengo yao ya kisoko, wanakucreate, wanakutengeneza mpaka unakula vile wanavyotaka wao. Utakuta leo sote tumbadilisha tamaduni zetu, tuna vyakula vyetu vya Kiafrika, vya kiutamaduni wetu, lakini leo sote tumeingizwa kwenye misamiati baga, pizza, sijui sandwich,
Ndio.
chipsi. Si tuna viazi kila aina, hatukuanza juzi kula viazi. Tuna viazi vya karai, sijui tuna viazi nini ambao tunaweza kuzitengeneza. Wametutengeneza hivi, wanatupeleka kulingana na bidhaa wanazozitaka wao, kiuchumi, kisoko na kisiasa na kistaarabu. Sasa leo zile zinazoitwa center muhimu ulimwenguni, sawa za research, ambazo ndio backup ya media, sababu media si mimi na wewe tunaoketi mezani. Media ni dirasati zilizoko nyuma zinaotoka kwenye centers zinaotupa sisi siasa ya kutembea. Umeelewa? Sisi mara nyingi tunaona media ni pale tu yule mtu amekaa kuzungumza, kuna backup kubwa sana ndani.
Naam.
Sasa zile marakizi, zile center za research za ulimwenguni leo Na zile media kama ulivyosema wewe za mapapa, sio hizi za dagaa,
Naam.
Wamezisaitir, wamezitawala, na wanasema anayekununulia viatu ndiye anayekutagulia mchezo, au anayekununulia gita ndiye anayekutagulia mziki, sio?
Ni kweli.
Sasa wao wanazifinance hizi zitu, utakuta leo sasa hizi zetu huku, sisemi mimi hazina natija, lakini tuna safari ndefu, kwa sababu sisi pia hatujafikiria kuwa na muungano. Sisi bado twagawanywa na mitazamo yetu ya kidini, ya kimadhehebu, ya kimitaa, ya kikabila, ya endelea mpaka mwisho, ambapo lao tungeunganisha nguvu zetu tungeweza, hata kama hatuwezi kufikia pale waliopo wao, lakini tungeweza kufika mahali tukawa na athari zaidi ya hapa tulipo. So ni lazima wao waendeshe hivi. Wakikosa utawala wa media ulimwenguni, watashindwa kutengeneza public opinion, watashindwa kuendesha siasa zao za kikoloni, watashindwa kuendesha utandawazi wao wa kiuchumi wa kutubadilisha sisi kuwa ni soko, wao ni wauzaji, wao ni waundaji, sisi ni watumiaji.
Ndio.
Hii ndio maana ya utandawazi, kwamba sote tuvae kama anavyovaa Mwamerika, sote tule McDonald's, sijui tule kama anavyokula Mwamerika, tutembee kama anavyotembea yeye na kadhalika.
Asante sana Saidi kwa majibu hayo. Bila shaka umegusa kitu ambacho pengine nilikuwa nataka nikiulize, lakini kwa bahati umekigusa, ila nitahitaji pia maelezo zaidi kuhusiana na swala hilo. Kwa kuwa nimeamua kuingia kwenye media, hasa media hizi ambazo tunazizungumzia sasa hivi, na tumeona kwamba media ndogo ndogo hazina sauti mbele ya media kubwa zile, na bahati mzuri umesema kwamba inawezekana suluhisho ikawa labda hizi media ndogo ndogo zikaamua kuungana. Sijui kama hili linaweza kuwezekana kwa haraka haraka, labda kwa upande wako Saidi, ni kitu gani hasa cha msingi kinaweza kufanyika pengine hizi media zinaweza kuungana na zikatengeneza nguvu moja ya kuweza kuresist pengine dhidi ya zile media kubwa?
Kwanza ningependa kufafanua mafuhumu ya kuungana.
Naam. Sahihi.
Pengine watu wengi wanakuwa wako na hasasia kidogo hapa. Kuungana simaanishi mimi kuungana kwamba mimi niko na redio yangu FM na wewe uko na redio yako FM na mwingine uko na yake, kwamba tuvunje tufanye moja.
Hapana.
Simaanishi hivyo. Hata hivyo hizi TV tulizonazo IBN nani nani, sijamaanisha kuungana kwamba tutengeneze taasisi moja. Hapa ndipo shida kubwa ya mpaka sasa tuna feli katika harakati zote za kiumoja, hata madhhabi. Tunaposema tunataka umoja wa Kiislamu, baadhi ya watu wanafikiria ni kuwa watu wote wawe na mwelekeo mmoja, watu wote wawe na itikadi moja.
Moja.
Hili haliwezekani. Kuungana ni maana tuje katika yale mambo ambayo tunashirikiana. Leo mfano nasema mfano tuna TVA, tuna TVB, tuna na TVC mathalan tatu. Kila moja ifanye kazi yake, lakini kitu muhimu leo kuna nini? Kuna philosophy, kuna na risala na ujumbe. Tunaweza tukatengeneza one board ya ikiwa itaakilishwa, mfano director wa hii na director wa hii na director wa hii, watu watatu tu, tukae sote tuzungumze kwa sauti moja kwamba mathalan mwaka huu sisi tuna risala gani tunataka kupeana kulingana na mujibu wa challenge ziliyoko katika ground na kulingana na hizi media kubwa zimeelekeza vipi mara hii kulingana na ishu kubwa kubwa ziliyoko ulimwenguni. Suala mathalan leo utakuta kuna vita vikubwa dhidi ya ugaidi, umeelewa?
Naam.
Na ujumbe mkubwa leo wa ulimwengu ni vipi tutakabiliana na suala la ugaidi, na imefikishwa mpaka huku.
Lakini imefikishwa kwa mtazamo na philosophy na kwa message wanayoitaka wakubwa. Sasa utakuta mpaka serikali zetu za Afrika mara nyingine zinapotea katika kuamiliana na raia wake. Umeelewa? Wanapelekwa. Mimi naweza kuwa ni Mtanzania, babangu ni Mtanzania, babu yangu ni Mtanzania, nina historia katika Tanzania ya zaidi ya miaka 200 300. Sijawahipo mimi kwenda kinyume na kuidhuru nchi yangu, lakini leo kwa sababu mabwana wakubwa wa ulimwengu wamesema mimi nionekane ni gaidi, na utakuta mpaka nchi yangu imelazimishwa kuniona mimi ni gaidi katika kipindi ambacho kwamba mimi si gaidi. Sasa hapa ndio huja role ya hizi media zetu ndogo ndogo zikaungana kupambana na challenge kama hii na kuipatia ujumbe kwanza ile nchi tuliyoko na kuwaelezea historia, kwa sababu mwanadamu mara nyingi husahau anapotoka. Historia kwamba si hivyo, ni hivi, na sisi ni Waafrika, hatupelekwi kwa mitazamo na interest za watu wengine. Huno ni kama mfano nimekupa, na hivyo hivyo waweza kuja katika changamoto nyingine zinazotoka ulimwenguni. Mathalan, leo utakuta media zitaanza kupigia debe haki, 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 haki. Zitakuja mfano na haki ya mwanamke na nini, zitaletwa wataziimplement kwetu huku. Huku kwetu zikija zitakuja kugongana pengine na mila na desturi za Waafrika. Sijui tumeelewana vizuri.
Ndio.
Nakumbuka rais wa Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, kipindi cha awamu ya Obama kama rais wa Amerika, na moja katika ajenda zake ni ajenda za kupigania haki za mashoga na wanawake kwa wanawake.
Naam.
Alipokuja Nairobi kutembea, akairaise hii issue kwamba moja katika misingi ya kidemokrasia iende hivi. Nakumbuka katika hadhara ya mbele ya waandishi wa habari, rais alimjibu Mr. Obama na akamwambia, bwana, nyinyi mko na demokrasi yenu na sisi tuna demokrasi yetu. Demokrasi yenu ni demokrasi imejengwa katika values za Kiamerika na yajali utamaduni na ustaarabu wenu, na sisi wa Afrika tuna utamaduni na ustaarabu wetu. Kwa hivyo hamwezi kutuletea tu mambo hivi ambayo hayaingiliani kiasi hiko. Sasa hili ni katika kazi ya hizi media ndogo ndogo, na nafikiri mifano nimepiga inatosha kiasi fulani, lakini ni vitu vinataka kupangwa, vinataka mabongo na vinataka kuelewa nini kinachoendelea ulimwenguni.
Ni kweli. Naam.
Umeelewa?
Naam.
Minal asaf, moja, na sitaki nifahamike vibaya, ya hizi dagaa ni kwamba sisi pia hatujiamini na hatuwezi kuona tumefika mpaka tuweke na kipindi cha kutangaza BBC. Sasa sisi pia tumekuwa ni maspika yao. Utakuta leo FM fulani ina habari zake, saa 1 habari zake, saa 2, kisha kuna na habari za sauti ya BBC, kisha kuna habari ya sauti ya Ujerumani, sijui, kisha kuna habari ya sauti ya Uingereza. Sasa wewe by indirect unawafahamisha wasikilizaji wako kwamba nyinyi hamwezi kukamilika na sisi pia hatuwezi kujiamini mpaka muwasikilize hawa. Wao huweka habari zetu.
Sidhani. Naam. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Uislamu na Jamii, na niko hapa na Saidi Aidarus tukiwa tunazungumzia swala zima la nafasi ya media katika jamii zetu. Endelea kuwa nasi. Saidi, kuna kitu umekigusa ambacho kimeniingia sana na pia ningehitaji ufafanuzi wa kina pia kwa faida ya mtazamaji wangu. Umegusa kitu cha ugaidi na mimi tayari nimeshaona kuna focus ambayo tayari nimekushaiona au nilikushaiona. Tunaoneshwa kwa mfano kikundi au kundi la Boko Haramu wamevaa kanzu na wanafanya uvamizi. Media zinatuonyesha, baadaye media zinageuka zinatuambia kwamba hao mliowaona ni magaidi. Sasa tunawaona, tumeona kweli Waislamu wale wanasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, Lakini baadaye wanaua, wanachinja, kisha tunageuzwa, tunaambiwa hao ni magaidi. Sasa je, hizi media kubwa ziko kwa ajili ya kututengeneza sisi au kutubadilisha sisi tuone kwamba hatuna, yani Uislamu ni ugaidi, au mbona tunaonyeshwa kwamba ni Waislamu alafu tena magaidi? Bado hapa ndipo ambapo nahitaji maelekezo zaidi.
Sasa katika suala lako hapo kuna nukta mbili muhimu sana.
Naam.
Moja hukuikusudia wewe, umeitaja tu pia, lakini na mimi pia ningependa nisimame nayo.
Ndio. Mashallah.
Na moja umeikusudia. Wanasema, na wewe ni mtaalamu wa mambo haya kunishinda mimi. Media sio tu unayoyazungumza, picha pia ina message inayogonga ile wanaita mantiqa la shuuria. Mwanadamu ana sehemu ya kufahamu yale anayoyapokea, kuna na sehemu hata yeye mwenyewe hafahamu yanaingia na yamuathiri bila ya kutambua. Leo unapoiangalia ile habari, kuna yale yanayozungumzwa, alafu kuna na picha zilizotaguliwa kuonesha yale yanayozungumzwa. Sasa wameweka wao zitu kama hizo, ambao sisi media zetu la kusikitisha hapa tunashindwa kutumia kitu kama hiki. Sisi tunaweza kuwa tunaona ni kutuma message tu. Mazingira ya ile message inayotumwa, kuanzia mavazi, kuanzia vitu vinaonekana nyuma. Mfano leo mtu amesimama anatangaza habari, anashajiisha watu tunwe vinywaji vyetu vya Afrika, huyu miwa nini, alafu yeye anashika tupa ya Coca-Cola. Sasa huwa shida yapo kiasi fulani, sijui umenielewa, lakini hayo ni mambo ya kifundi.
Nimekuelewa vizuri. Naam.
Sasa hawa jamaa katika hatari wanayoifanya, mbali na yale wanayozungumza, ni zile silent message zinazotumwa kupitia ile media, na ni kutaka kumeza katika fikra za ulimwengu kitu kinachoitwa kwamba ukisikia moto, ukiona moshi, una akili yako inakwenda kwenye nini? Moto.
Moto.
Kwa hivyo wao wanataka ukisikia neno ugaidi unaenda kwenye Uislamu, ukisikia neno Uislamu unaenda kwenye ugaidi. Na hili ni jambo limekaliwa, limetengenezwa, na lengo lao kubwa moja ni kama ulikuwa umefuatilia miaka miwili mitatu ya nyuma, ripoti zilikuwa zikitoka kuhusu ukuaji wa Uislamu Europe na Ulaya, na takwimu zilizokuweko zilikuwa zatishia, mpaka kukawa na hisabu kwamba kuna baadhi ya nchi baada ya miaka 20 mpaka 2050 mathalan, mwaka wa 2050, kuna baadhi ya nchi zaweza kuwa majority ni Waislamu ikiwa si wote, kwa sababu walitoa takwimu za watu wa Waislamu, watu wanavyosilimu, Waislamu wanaoingia kama wakimbizi wakapata uraia, wanavyozaana, huku kuna family planning, huku kuna hakuna family planning hivyo. Sasa wakazikusanya takwimu zile, wakaja wakafika kwamba kuna wave kubwa sana yaja katika Ulaya. Moja katika silaha wanayoitumia ni waka create ugaidi. Mimi sisemi kuna magaidi Waislamu, kwa sababu hayo magrupu yote, na nimezungumza mambo haya mara nyingi, si kitambo Clinton
Naam.
alikiri mbele ya kamati ya Congress, sijui ama ni ya Senate ya nini, kwamba sisi wa Amerika ndio tulioi create Al-Qaida na ndio tulioi finance Al-Qaida, na leo twarudia tena kosa lile lile, leo twa create ISIS na twa finance ISIS. So utakuta wao lengo lao ni kuchafua sura ya Uislamu kupitia kucreate haya magengi, kuya finance haya magengi, kisha kujitokeza kwamba wao ndio wamekuja kuondesha. Iraki imewakashifu. Iraki waliomaliza ugaidi ni Wairaki wenyewe. Kwa ila lao ingekuwa ni Amerika mpaka leo ingekuwa bado nusu ya Iraki ikiwa si yote imetukuliwa na nani? Na magaidi. Na mpaka leo wao wawalinda na waambia msipige zaidi ya hapa. Na kuna mambo mengi sitaki kuingia kwenye siasa zetu kama hizi. Kwa hivyo ipo haja leo Na hizi sasa hatari yake, mimi sitaki kuzungumza wao mapapa, tuzungumze sisi dagaa. Hizi nchi zetu sasa pia zaathiriwa na media hii. Nchi zetu, mimi nakusudia watawala wetu, wakubwa wetu, wanakuja, yeye amekaa na mimi mamia ya miaka, mimi navaa kanzu na kofia. Si masala ya mwaka jana, wala hizi si nguo zimekuja kwa fashion ya juzi na jana. Umenielewa? Wao wamekaa na mababa zetu na mababu zetu na mababa wa mababu zetu, wamekuta huku Waislamu mwambao wa pwani wote, Tanzania, Kenya, watu wanavaa kanzu, watu wanaweka ndevu, watu wastaarabu, na hakukuwa na shida hizi. Watu wamekaa majirani wa Kristo na Waislamu wakiingiliana, na ni zitu ambazo mimi nasema leo natoa ujumbe kwa IBN na kwa TV zote za zilioko zingine za Kiislamu. Haya ni mambo mataka muyafanyie work ground, mwende muzungumze na wazee mabarabarani na zioneshwe kwamba sisi hakukuwa na tension hizi wala na nini hizi. Ni vitu zinataka zifanyiwe kazi na zioneshwe kwa maneno na kwa sura na maneno, na kupatikane wazee walioishi nyuma ambao bado wako hai waeleze historia yao mbele ya ulimwengu kwamba la, mimi nilikuwa nikiishi mtaa fulani, jirani yangu alikuwa ni fulani na nini. Sasa shida ni kwamba mpaka hawa watawala wetu wameathirika kiasi fulani leo, wameanza kutazama sisi sivyo vile, mpaka wenzetu sasa. Tamkuta mtu leo Mtanzania mwenzako, wakati mkirushiana maneno ya kujadiliana na kwamba ni magaidi. Umeelewa? Hiyo ni tatizo. Mwisho namaliza hapa. Sisemi kwamba hakuna Waislamu wanaofanya mambo haya. Wapo. Kama vile wapo Wakristo waweza kufanya na walifanya. Sisemi kwamba hakuna dola za Kiislamu baadhi zilizofanya makosa ya kigaidi, kama vile sote twakumbuka Amerika ndio nchi iliyofanya ugaidi wa nyuklia wa hali ya juu sana na ikaua maelfu ya watu na kuharibu miji. Sasa hizi zote ni kazi za media ya dagaa ku highlight kwamba na upande wa pili pia upo, na upande wa pili pia upo unyanyasaji, upo ugaidi wa kifikra, yako mauaji. Mumedestroy nchi kadhaa. Afghanistan iko wapi leo? Mumeua malaki ya watu. Iraki mumeua malaki ya watu. Leo yanayoendelea Yaman na wapi, silaha zinazotumika ni za Amerika, satellite zinazotumika ni za nani? Ni za Amerika. Intelligence yote inaofanya kazi, wale wa mwisho wanakuja kumaliza. Bali kuna habari mpaka baadhi ya mapilot ni wazungu wanaokwenda kupiga pia. Sasa hii ni kazi ya nini? Ndio nikasema kuna kazi kubwa sana inataka ifanyike, lakini ni kazi inayotaka ufundi kiasi kikubwa, utaalamu, research, ushirikiano.
No. Asante sana. Sayyidi, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, ulizungumza kwamba kwa namna ambavyo media ndogo ndogo zinatakiwa kuungana, si kuungana kula ambako labda huyu na huyu na huyu watengeneze taasisi moja, hapana, isipokuwa kifikira. Sasa wakati hizi taasisi ndogo ndogo au media ndogo ndogo zikiwa zinajaribu kuungana kifikira namna hii, lakini tunajua kwamba media kubwa zenyewe ziko kisoko zaidi. Je, haitakuwa na changamoto kubwa wao wakiona kwamba nyinyi mnaelekea katika kujiunga na kupata nguvu ya kuwapinga wao?
Hawawezi kukubali.
Naam.
Umefahamu? Hawawezi kukubali, lakini pia hawawezi kusimamisha. Na hizi ndio zita zinazoendelea ulimwenguni leo. Leo tutoke kwenye media kidogo, tuje kwenye soko.
Ndio.
China inatisha nini ulimwenguni? Uchina. Uchina inatisha kwa sababu inashika soko La dunia.
Soko la dunia.
Kwa hivyo unaharibu bidhaa zetu. Kwa hivyo watapambana na wewe. Na leo wameichangamsha ile inaitwa nini, Hong Kong sijui na nini, fujo.
Yote ile si kwa sababu kunatakikana demokrasia. Unajua demokrasia, haki za binadamu, mchezo ataka watu wauelewe duniani. Imekuwa leo hizi ni silaha tu za kubomoa nchi. Sababu Amerika ana nchi marafiki zake anazosapoti hazina uchaguzi hata wa mtaa. Hawajui kamwe neno demokrasi, umenifahamu? China, Irani. Irani tatizo si nyuklia. Si nyuklia. Na mimi naamini na ndivyo inavyoaminika. Leo Irani ikakubali mambo wanayoyataka wa Amerika, watapewa ruhusa ya kutengeneza bomu la nyuklia. Kwani Pakistani si ni rafiki yake Amerika? Wako na nyuklia mahana. India wapo na nyuklia, umenielewa?
Wanayo.
Lakini ni nyuklia ambayo iko under control ya nani? Sijui umenielewa vizuri sana. Kwa hivyo hawatakubali. Bali mimi naja zaidi ya hapo, sitaki kutuhumu mtu. Lakini kama kwetu Kenya mathalan, najua kuna baadhi ya FM ambazo ni katika hizi dagaa, lakini zimecreatiwa na wao mapapa.
Oho.
Umenielewa? Pia kuna tatizo hilo sasa hivi, kwa sababu kuna haya matatizo ya donors sasa na NGOs. Sasa hizi NGOs mara nyingine zinazokuja kutoka kwa wao mapapa, zinakuja zinakwambia weka hii FM, weka hii sijui nini. Hawawezi kukubalia utembee kwa ideology ama philosophy ama uwe na ujumbe ambao utatoka katika frame ya malengo yao. Sasa unaweza kukuta mara nyingine kunaweza kutumiwa baadhi ya dagaa kuhakikisha kusipatikane umoja wa dagaa.
Kweli.
Sijui umenielewa.
Sana.
Na waka create vitu visoeleweka mara nyingine, kumbe msukumo wa nyuma. Na mara nyingine hata wakataka wao, tusiwe na dhana mbaya. Anaweza kuwa mtu anataka ule umoja, lakini aogopa, mimi nikiingia kwenye huu nitakatiwa
Kweli.
misaada hii, nikikatiwa misaada hii siwezi kuiendesha hii. Unajua kazi ya media ni very expensive, inataka pesa hii, si masala ya kuswalisha msikitini, umeelewa?
Sana.
Kwamba ukisha kujenga msikiti basi inatosha, sio?
Inatosha.
Hii haimaanishi ukisha kujenga kituo studio kwamba imekwisha.
Studio.
Inahitaji matumizi sana. Sasa hilo ni tatizo, lakini hatufai sisi kukata tamaa, na lazima tuendelee kupambana na tujijenge imani kwamba mapambano ni marefu na ndani kuna changamoto nyingi.
Naam.
Naona tuangalie mfano leo Irani inapambana miaka 40 sasa na bado mapambano yapo, lakini utakuta kila baada ya muda yafaulu.
Sana.
Leo media ilikuwa hakuna, leo ukiangalia nini press, ukiangalia zile nini, okay, hazijafika kwenye kiwango cha BBC, CNN, sijui nini, lakini leo wana percentage kubwa ya kuathiri ulimwenguni.
Kweli kabisa.
Uko uwezekano. Kwa hiyo sisi tuangalie, tumeweza kubadilisha mawazo watu 1000, tumeachieve kitu. Tunapanga strategy mzuri, tutakuja 2000. Hata wao hawakuanza hivi walivyo leo. Wao wana zaidi, sijui history mimi ya nini BBC ilianza lini, CNN, lakini naweza kusema pengine zaidi ya miaka 100 ziko ground na zinafanya kazi, na zilianza hivi hivi udogo udogo. Na sisi yauman ma twaweza kufika mahali tukawa na athari.
Naam.
Nyinyi tu chukueni mfano wa IBN, mwaka wangapi sasa?
Takriban ni wa 8 9 sasa.
Wa 8 9. Mulipoanza mulikuwa munafikisha watu 10,000 wasikilizaji na wafuatiliaji.
Hapana. Kidogo sana.
Leo tuko kwenye kuhesabu malaki yakiwa si milioni.
Kweli. Kweli kabisa.
So itafika wakati tulikuwa Tanzania tu, tulikuwa Dar es Salaam peke yake geographically pia, lakini leo twaingia katika kila nchi ya Afrika, sauti inafika kila mahali.
Yeah, kweli. Sahihi.
Kwa hivyo baada ya miaka tena 8 hatutakuwa hapa.
Hatutakuwa hapa. Kweli.
Suala ni hili tu, tutapanuka kijiografia na watu wasikilizaji wataongezeka. Ujumbe wetu
Naam.
utakuwa ni upi? Hiyo ndio swali la kimsingi.
Tuweze kubadilisha fikra za kuwaondosha dagaa kuwa papa na papa warudi kuwa dagaa.
Naam. Inshallah.
Asante.
Asante sana Saidi kwa ujumbe huu ambao bila shaka mwishoni kabisa hapa umeweza kutoa na bila shaka mtazamaji atakuwa amezingatia. Labda Saidi, kwa sekunde hizi chache ambazo zimebakia, mimi naona mtazamaji ninamnyang'anya tonge mdomoni kwa sababu bila shaka Saidi, ukisimama mahali basi bila shaka mtazamaji hataki wewe uache kuzungumza, lakini unahitaji pia mapumziko. Lakini kwa haraka haraka, pengine kwa dakika zilizobakia mbili tatu, ningependa umpe chochote mtazamaji katika usia wako hasa.
Wasia muhimu, tuko katika karne ya 21.
Naam.
Tuko katika ulimwengu wa utandawazi, tuko katika ulimwengu wa mapinduzi ya kimawasiliano. Twamtegemea zaidi msikilizaji kuliko kutaka kumziwia papa asifikishe ujumbe. Tuko katika wanaita alfadha open space, wanaita ya Kizungu. Kwa hivyo huwezi kumtagulia mtu atasikiliza nini,
Kweli.
lakini unaweza kumuhusia mtu awe na kitujio cha anayoyasikiliza, na hiki ni kitu ambacho tunataka tukitengeneze pia. Utaongezea kuhusu yale ya nyuma.
Naam.
Hizi dagaa zisiwakataze watu kusikiliza wanayonena papa. Huwezi ulimwengu wa leo kumsikiliza, kumkataza, umenielewa? Lakini msikilizaji asikubali kupeana masikio yake, kama tunavyosema sisi kwa lugha za kikwetu kwamba walallalina amina, yani sio?
Naam.
Tujaribu kumfahamisha leo msikilizaji wetu kwamba lazima awe na kitujio, kitujio cha masikio yake, kitujio cha macho yake, kitujio cha fikra zake. Asioneshwe picha tu akafuata, ajue kuichambua ile picha, ajue nani background ya ile picha. Mfano ule upiga wewe, sitaki kurefusha, Boko Haram ule, nani katika sisi ajua iliundwa lini, iliundwaje, nani aliyoiunda, imefanya nini?
Naam. Kweli.
Sasa vitu kama hizi ni lazima zinaitwa alwai, ufahamu halisi wa mambo, sio ufahamu wanavyotaka watu ufahamu. Wajua hii ni karatasi, lakini mimi naweza kucheza nayo nikaipaka rangi nikakuonesha ni nini, ni plastic. Sasa kuwa na wai, ukiambiwa shaabun wai, taifa liko na ufahamu halisi, ni lile taifa ambalo linaweza kujua kwamba hii si plastic, ni karatasi. Na hiyo hapo inataka kazi kubwa sana, na kuwa ni watu tunapenda kusoma history, kwa sababu kuna mambo mengine yanaweza kuwa kuyafahamu leo mpaka urudi miaka 50 ya nyuma, uunganishe matukio fulani yalotokea ulimwenguni, ujiulize maswali fulani, na hiyo ni kazi kubwa. Kwa hivyo mimi nasaha yangu kwa wasikilizaji na kwa wafuati kwamba tunaposikiliza hizi vyombo vya kibopari tuwe na kitu kinachoitwa kitujio. Hiyo ni kazi rahisi, kwa sababu sisi hatuwezi kuwanyamaza wao wazungumze, hatuwezi kusimama mbele ya wave yao ilivyo kubwa, utaalamu wao wa hali ya juu wa kipropaganda, lakini tunaweza kumtengeneza mwananchi ambaye anajua kutuja anayoletewa.
Sahihi. Asante sana Saidi kwa nasaha hizo ambazo bila shaka ni nasaha muhimu sana na zinatakiwa ziingie katika fikra zetu kwa ajili ya kuzichuja na kama ambavyo umesema kwamba tuchuje kila kitu, tuone kwamba sio kila kitu tunachoambiwa lazima tukifuate, kwa kuwa hatuwezi pia kuzuia mawazo kuingia katika akili zetu. Nikushukuru sana Saidi kwa kuweza kuwa nami toka pale tulianza na hapa ambapo tunamaliza. Asante sana.
Shukrani.
Inshallah.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, bila shaka mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi chetu hiki cha Uislamu na Jamii. Kumbuka katika kipindi hiki ulikuwa nami Mujahid Rashid sambamba na mgeni wangu Sayyidi Haidarusi Alawi ambaye nilikuwa naye hapa katika studio hizi za IBN TV Africa tukiwa tunazungumza kuhusiana na swala zima la faida za mchango wa media au faida za media katika jamii zetu. Mpaka hapo sina la ziada, asante na kwa heri.